Wa data naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
I'm good, man. That's what's up, man. Philadelphia 76ers.
Yes, Dar es Salaam Tanzania, hali ya hewa kidogo ina mvua mvua, mambo sio mazuri, watu wamejifungia ndani wakisubiri mvua ikate waendelee na shughuli zao. Lakini Afrika Kusini tunaambiwa mambo yako vizuri kweli kweli, na kitapigwa kitapigika, na lazima mmoja aende nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. No bla bla, hiko ndicho ambacho tunakipata kutoka Afrika Kusini. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari. Lakini siko peke yangu, niko na Godlisten MURO. Karibu kwenye show za Data Sports, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, mimi na Godlisten MURO. Lakini kubwa zaidi bwana, wacha nikukumbushe kabla sijazungumza na Godlisten MURO, tunapewa nguvu na kampuni bora kwelikweli ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, wanapatikana Kariakoo. Fanya hivyo bwana, bei zao ni rahisi mno, lakini bila kusahau mzigo wako utafika kwa muda mfupi mno, ndani ya siku 3, siku 4 mpaka siku 5 mzigo wako unakuwa umeshawasili Tanzania bwana. Usalama lakini na uharaka wa mzigo wako upo mikononi mwao. Karibu tuzungumze kubwa zaidi, tunakwenda kutazama hamasa ambayo inapigwa pale Yanga ni balaa kweli kweli. Taarifa zinasema bosi wa klabu hiyo, mfadhili na mdhamini unaweza kusema hivyo, Ghalib Saidi Mohamed GSM ameamua kununua magoli na si kwa pesa ndogo, kila goli moja milioni 100. Nakupa hiyo, chukua. Lakini taarifa pia zinaenda mbali kweli kweli. Mapema Stephane Aziz Ki amezungumza mwenyewe akiwa na Ali Shabani Kamwe kwamba yeye na yeye atanunua mabao, wachezaji wenzie wajitume kweli kweli. Goli moja Stephane Aziz Ki amesema atanunua milioni 1, yeye atalipa baada ya mchezo kuisha hapo hapo uwanjani. Lakini pia ametoa ofa kwa mabeki, kama utazuia wavu wao usitikiswe, anatoa shilingi milioni 1 kwa safu nzima ya ulinzi wa klabu ya Yanga. Akaambiwa ikitokea umeshinda wewe Azizi, inakuwaje? Je, hizo pesa utazihitaji? Akasema hapana, mimi sitafunga, kazi yangu ni kugawa pasi za upendo, wenzangu washinde, kisha nitanunua magoli yote. Hivi ndivyo ambavyo hamasa imezidi kuwa kubwa kweli kweli katika timu ya Yanga kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Godlisten MURO, uko vizuri mzee wangu?
Cisco Zanet. E bwana, namshukuru Mungu lakini umenitia wasiwasi kidogo ulivyosema hali ya hewa jijini Dar es Salaam ni mvua, mambo sio mazuri.
Ndio. Yeah.
Nataka nikuulize, nani aliyekuambia kwamba mvua zikinyesha mambo sio mazuri?
Mambo hayo mazuri hasa kwa vijana, Godlisten MURO.
Mambo mazuri kwa sisi wazazi ambao tuna familia tunaona ni hali nzuri kwa ajili ya uzalishaji mboga mboga, matunda, mashamba yetu kwenye maeneo mbalimbali ambayo walau tunalima na bustani bustani.
Kwa vijana. Okay. Kwa wazazi. Mboga. Ndio.
At least shehe, sio kila wakati tutafungulia maji kutoka kwenye bomba shehe.
Ala. Hali ya hewa inaruhusu kwa kilimo lakini cha mboga mboga.
Kwa hiyo kumbuka kuna mtu anauza kahawa, chai chai, supu.
Lakini hali ya hewa mbaya hii, kuna mtu anauza maji juisi. Unaelewa vizuri, maji yale ya kandolo barabarani huko.
Sasa jua linapowaka na lile joto, anauza chai na kahawa vipi mzee wangu?
Shughuli nzito kweli kweli.
Lakini anyways haujaizoea ndio maana unaona hivyo.
Ndio. Very sure.
Wewe mdogo wangu umezoea Mikocheni, umekulia Masaki. Hii tuachie sisi.
Nimezoea kwetu Morogoro mji kasoro bahari.
Hii tuachie sisi ya Uswahilini shehe.
Ndio. Bwana Godlisten MURO, nataka tutazame klabu ya Yanga wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Naam.
Mchezo wa kwanza ulilazimika kwa kuto kufungana.
Naam.
Unaweza kusema ni suluhu nzuri kweli kweli, kwa sababu mchezo unakwenda kuanza upya.
Ya. Kabisa. Upya.
Kule ndipo Yanga alipata tiketi msimu ulioisha ya
Ya kwenda finali. Katika mchezo wa nusu finali,
kombe la shirikisho barani Afrika ya dhidi ya Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Sasa hii wanakwenda kukutana na wababe kweli kweli.
Na cha kukumbusha hapo Cisco, kuna wachezaji wawili wa Marumo Gallants ambaye walikuwemo Marumo Gallants chini ya kocha wao aliyoongoza msimu uliopita, na wanakwenda, alikuwa Dylan Kerr, wanakwenda kukutana na Young Africans lakini wakiwa katika timu mbili tofauti.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kulikuwa kuna Lesiba William Nku aliyekuwa Marumo Gallants kama namba 10, lakini kulikuwa kuna Mhlatse Makudubela Skudu ndo alikuwa winga wa Marumo Gallants.
Ndio. Ndio.
This time Young Africans anarudi tena pale Afrika Kusini, Lesiba Nku akiwa Mamelodi Sundowns, Skudu Makudubela akiwa Young Africans.
Young Africans.
Yeah.
Kivumbi kweli kweli. Hamasa ndio.
Ukihitaja Marumo Gallants.
Ndio.
Yeah.
Bana, ni kivumbi Godlisten MURO.
Yeah. Yeah.
Kinachotuweka hapa ni kutazama hamasa ambazo zimetolewa na GSM. Goli moja milioni 100.
Sahi.
Lakini imeshtua watu, mchezaji wa ndani. Yaani yeye ni mchezaji, sio shabiki, sio mwanachama, wala yani imekuwaje na yeye Aziz Ki anakuambia na yeye ananunua goli moja milioni 1 na ataipongeza safu ya mabeki kwa kuipa milioni 1 kama hawataruhusu wavu wao kutikiswa.
Yeah.
Amesema hata akifunga Diarra anakula chuma hicho. Unaelewa vizuri eh?
Kutoa ni moyo, wanasema Waswahili, kutoa ni moyo sio nini?
Sio tajiri.
Sio utajiri.
Okay.
Yaani maana yake unataka kuniambia Azizi anaweza kuwa ndo analipwa kuliko mtu yote pale Young Africans?
Hapana.
Tuchukulie labda ndio. Unataka kuniambia yeye ndo anaweza kuongoza kila kitu kwenye shughuli za uendeshaji?
Okay.
Lakini moyo, ninachokitaka mimi, nusu fainali ni alama kubwa kuliko hiyo pesa ambayo nitaitoa kama shukrani kwa mchango wa wengine. Twende kazi baba.
Ndio. Tutazame hii pesa ambayo inakwenda kutolewa tukianzia na GSM lakini pia na Stephane Aziz Ki inakwenda kuamsha nini kuelekea kwenye mchezo mkubwa kweli kweli. Morali ya Yanga inaonekana iko juu kweli kweli. Ukitazama wachezaji mpaka wanaongea kauli za kutiana hamasa, afisa habari mara kadhaa tumepata pia kuzungumza naye, anakuambia morali iko juu na yeye hana cha kusema zaidi ya kuondoka na ushindi Afrika Kusini.
Yeah.
Kwa upande wako hiki ambacho kinaendelea na hizi pesa ambazo zinawekwa zinakwenda kutupa taswira gani na Yanga unaiona wapi kwenye huu mchezo?
Yes, Cisco, nafikiri miongoni mwa zile factors ama tunasema sababu za timu kushinda, tunaambiwaga kuna mambo makubwa matatu, au sio?
Yeah. Yes.
Jambo la kwanza wanasema ukiwa na uongozi bora, good administrative system.
Bora, yeah.
Ukishakuwa na mfumo mzuri wa kiutawala, utaweza kukushindia vitu vingi vya nje ya uwanja.
Yeah.
Kambi bora, facility nzuri za kufanyia mazoezi, posho, mishahara, bonasi na kadhalika. Namba mbili wanasema a good technical bench ama quality technical bench, yani ubora ama benchi la ufundi lililokuwa bora.
Yeah.
Hapa laongozwa na kiranja kabisa wa benchi la ufundi ambao ni kocha mkuu.
Yes.
Lakini namba tatu na ya mwisho wanasema quality players, uwe na wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo utawala bora, benchi bora, wachezaji bora.
Okay.
Ukiunganisha ndo unapata mataji 11 ya Champions League ya Ahly, ndo unapata mataji 5 ya Champions League ya TP Mazembe na Zamalek, ndo unapata taji walau moja la AFL la Mamelodi Sundowns na moja ya Champions League.
Okay.
Ni muunganiko wa vyote hivi ndo unapata zaidi ya mataji 28 ya Young Africans ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Sasa kama hiyo ni fact, sisi maana yake hichi kinachozungumzwa kinakwenda moja kwa moja kusaiti kwenye eneo la administration, eneo la utawala.
Yeah. Yes.
Utawala unatakiwa kuperform kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi ambazo utawala unatakiwa kuzifanya ni kuhakikisha kwanza umekicompile kikosi, umekikusanya kikosi ambacho kinakwenda kwenye msimu wa mashindano.
Yeah.
Wamefanya hilo hawajafanya?
Wamefanya.
Wamefanya.
Yes.
Wanakuanzia goalkeeper mwenye quality, defender wenye quality, midfielders wenye quality mpaka eneo la ushambuliaji. Japo eneo la ushambuliaji unaweza kusema kidogo limeshekisheki, haliko katika ubora huo, lakini wamefanya kazi yao kukusanya kikosi.
Yeah.
Namba mbili, wanakihudumia kikosi katika maeneo yote ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Michezo ya nyumbani na michezo ya ugenini wanafanya kwa kiwango cha juu, na ndio maana utasema okay, Young Africans ana mchezo Mwanza, wamefika kwa wakati. Young Africans ana mchezo Afrika Kusini, wamefika kwa wakati.
Kwa wakati, okay.
Je, wanafika kwenye accommodation zilizokuwa bora kwa maana ya vitendea kazi kwenye hoteli, eneo la kufanyia mazoezi. Umeona wako katika viwanja vinavyopatikana katika chuo kikuu cha jiji la Pretoria, University of Pretoria. Wakati naingia University of Dar es Salaam mwaka 2012, nikiwa naingia mwaka wangu wa kwanza pale UDSM, University of Pretoria ilikuwa ni kati ya vyuo vikuu bora vitano Afrika nzima.
Yeah. Ndio.
University of Dar es Salaam UDSM, sisi tulikuwa tunashika nafasi ya 5, lakini hapa Mwanza kulikuwa kuna vyuo vikuu bora vya South Africa 4. Sasa miongoni mwa hivyo vyuo vikuu bora kwa mujibu wa 2012 ilivyokuwa, ndio Young Africans wana train pale.
Yeah.
Unaambiwa ni chuo kikuu chenye viwanja vya mazoezi ya michezo mbalimbali visivyopungua 100 vyenye ubora.
Okay.
Young Africans wako pale.
Hatari.
Kwa hiyo tayari mpaka watu wameweza kuspot, kuweza kuscout, kujua wanaweza kupata hata facility nzuri za kufanya mazoezi, wamefanya.
Ndio.
Sasa jambo lingine kubwa huwa tutakuja kwenye mishahara, huwa tutakuja kwenye bonus.
Ndio.
Lakini sasa hili laenda moja kwa moja kwenye bonus. Unamlipa yes au kuasi mshahara.
Unamlipa Pacome Zouzoua mshahara, lakini Sisco kuna bonasi.
Ndio.
Hata we Sisco, miongoni mwa vitu ambavyo unavifanya nyumbani kwako, mwanao anaweza kuwa kweli anasoma kwa bidii, amefaulu kwa kiwango alichoweza, akivuka malengo ambayo umemwekea, kuna kitu unamwahidi, bwana, this time likizo hii ukiwa ndani ya top 5 bwana, tutakwenda Zanzibar kwa ajili ya vacation.
Ndio.
Eid el-Fitri utakwenda kula Bagamoyo. Huwa nasema ni bonus. Zile mara nyingi huwa zinafanyika kwa ajili ya kitu kimoja kinaitwa reinforcement. Reinforcement ni kama motisha, kumhamasisha. Kuna reinforcement za aina mbili.
Yeah.
Kuna negative reinforcement na positive reinforcement.
Ndio.
Kwa mfano ile kumwadhibu mtoto kwa kosa alilolifanya ni negative reinforcement.
Yeah.
Yaani ni kama umemmotisha, lakini katika namna ambayo akikumbuka ile motisha niliyopewa ilikuwa hasi, sitarudia kosa lile.
Yes.
Lakini kuna positive reinforcement, ndo kama vitu unavyoviahidi. Hiyo mara nyingi inakwenda kwenye psychological process, kwa maana mchakato ule mzima wa kumwandaa mtu kisaikolojia.
Yeah.
Anaweza kuwa yes, anafahamu mshahara nitapata, bonus ndogo ndogo za ushindi wa kila mechi nitapata, lakini bonus hii yes inatakiwa kutuvusha kuelekea katika hatua inayofuata, lakini ina umuhimu kiasi gani?
Ndio. Yeah.
Ndio hapa ambapo tunakuja kuzungumzia milioni 100 ambazo GSM anazitoa kwa kila goli moja ambalo Young Africans watalikomesha wavuni. Sasa hii saikolojia ina aim kitu gani? Tulizungumza hapa wiki iliyopita, amini siku tatu zimepita, nafikiri ilikuwa juzi tu hapa, kwamba matokeo mawili pekee ambayo yanaweza yakawa salama kwa Young Africans nje ya ushindi.
Ndio. Yeah, tulizungumza juzi hapa.
Tuliongea namba moja, sare yote ya mabao Young Africans yanavuka. Kumbuka hapo sare ya mabao 1-1, 2-2, 3-3 na kuendelea.
Yeah.
Tukasema mechi ikiisha bila bila, ngoma inapelekwa kwenye maguu 12 ya mtu mzima.
Ndio.
Sasa tujiulize, unaweza ukasema hii bonus inayotolewa kwa mfano hiyo ya kupata wala ubao moja, una uhakika Mamelodi Sundowns amecheza michezo 6 msimu huu kwenye uwanja wake wa nyumbani, hajaruhusu goli hata hii yote, michuano yote ya Champions League pamoja na AFL.
Yeah. Moja.
Ahly alifungwa 1-0, Wydad alifungwa 2-0, Petro Atletico 0-0, Mazembe alipigwa 1-0, Pyramids 0-0, Bumamuru alikula chuma 3-0. Mechi 6 hizo Mazembe Mamelodi ya kuruhusu bao hata moja.
Ndio. Hakuruhusu hata goli moja Mamelodi.
Kwa kufunga bao moja walau pale kwa Mamelodi itamaanisha umevunja mwiko ambao wameushindwa kina Ahly, wameushindwa kina Wydad, Tupi Sengleba Mazembe, Atletico Petroleo de Luanda, Pyramids kutoka kwa Mafarao, Bumamuru kutoka hapo jirani kwetu kwa maana ya Burundi na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Nuadhibu yenyewe ya Mauritania ilichukua pale, si kama tunakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa umevunja mwiko ambao zimeushindwa timu nyingine pale, lakini utakuwa walau umetanguliza mguu mmoja, hata kama watapata bao wa kutengeneza walau sare ambayo inaweza ikawa beta.
Yeah.
Sare yoyote ya magoli, Young Africans safari ya nusu finali imeiva. Lakini unapoigusa hiyo bonus ya walau kununua bao moja, maanake unaonyesha timu iwe na spiriti ya kubadilisha nafasi walau chache kuwa bao, kwa sababu it's obvious unaweza usipate nafasi nyingi sana za kufunga mabao dhidi ya Mamelodi kwa staili ambayo wanacheza na tena wako nyumbani.
Kwa mabao, yes. Ndio.
Ukirifaa na mchezo uliopita, utatakiwa wewe kama Young Africans ucheze kwa tahadhari kubwa, sababu wao watakwenda kufungua booster, wao watakwenda kufungua kila ambacho walichokuwa nacho, kwa sababu ndo wanaenda kumaliza lala salama nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo tayari utakuwa unawapa mzigo wa wao kuwa frustrated, yani kuchanganyikiwa kiakili, kwa nini hawa watu wamefanikiwa kupata bao, whether liwe la mapema, liwe la dakika za kati za mchezo ama mwishoni, lakini tayari utakuwa uko katika mazingira salama, kwa sababu utawafanya wao waendelee kusafa kutafuta bao na kufungua mchezo, ambao inaweza ikakusababisha ukapata nafasi zingine zaidi, kwa sababu watakuwa wameufungua mchezo.
Yeah.
Nilikuwa napitia leo segments chache kwenye kompyuta nikijaribu kukata vipande vipande vitakavyotusaidia katika mchezo wa kesho wa kuutazama, kwa mfano hapa Data Sports na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Nikagundua mechi iliyopita Young Africans aliikamata Mamelodi wakati wa kushambulia, timu yao Mamelodi ikiwa karibia na mstari wa kati.
Ndio.
Wale kina Grant Kekana, kina Lebusa, hawa defenders wa pembeni kina Mudau pamoja na mwenzake Divine Lunga, Muda wote walikuwa wakikamatwa karibia na mstari wa katikati, ikipigwa through pass moja, Young Africans walikuwa anamfikia Ronwen Williams.
Yeah.
Amefika hivyo mara mbili Mzize.
Clement Mzize.
Mwanzo kabisa hapa dakika ya kwanza ya mchezo na baadaye wakati mechi inaendelea.
Ndio.
Lakini baadaye kulikuwa kuna Musonda through ambayo ilikwenda. Kwa hiyo kuwafikia Mamelodi kwenye goli lao inaonekana inawezekana. Kama hiyo taski inawezekana, taski ya pili ni kuwa clinical, kubadilisha nafasi kuwa bao.
Kwa goli, okay.
Lakini umegusa pia kuhusu Aziz Ki ambaye alisema anaweza akanunua ile action nzima ya defense line kutoruhusu bao.
Yeah.
Anakwenda kununua ule mkakati kwa milioni 1.
Yeah.
Sivyo? Ambao umeniambia hiyo milioni 1 kwa defense line itakuwa ya wote kuanzia kwa Diarra mpaka kina Job.
Yes. Ndio.
Wakati kufunga bao amesema yoyote atakaye score bao.
Atakayefunga hata afunge Diarra anakwambia.
Sasa ule mpango wa Aziz Ki ni kama unamuunga mkono boss GSM kwa maana ya kununua bao wala umoja.
Okay.
Lakini huu sasa wa defense line, huu ndo unaonekana mkakati kwangu, nasema ndo utakuwa mkakati jembe kuliko yote.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Okay.
Juzi nilitahadharisha kitu nikasema kama kuna kitu ambacho Mwalimu Gamondi na technical bench yake yote kina Walter Harrison, msaidizi wake na kadhalika, wanatakiwa waifanyie kazi, hasa kwa kocha wa magolikipa wa Young Africans na kocha wa performance ya ndani ya uwanja, ni kuweka program maalum ya kujaribu mikwaju ya penalty.
Yeah.
Kwa sababu kama utamaliza mechi 0-0 mtaenda pale kwenye maguu 12.
Okay. Kwenye matuta, yes.
Kwa hiyo lazima timu iandaliwe pia kisaikolojia kwenda kwenye matuta. Tuliona kwa Simba Sports msimu uliopita pale Morocco dhidi ya Wydad Athletic Club, ngoma ilienda aggregate 1-1, wakaenda matuta, Simba akaondoka.
Ndio. Ndio.
Tuliona kwa Simba Sports dhidi ya Orlando Pirates kule Afrika Kusini waliondoka. Kwa hiyo tuangalie, je, hizi timu zimejiandaa kwenye mkakati wa timu kuamini kwamba inaweza ikatokea moment ya kuelekea kwenye mikwaju ya penalty?
Ndio.
Hiyo ni la muhimu pia. Sasa kwa maana ya kuelekea kwenye mikwaju ya penalty ni kama mechi itaisha sare, kwa maana ya suluhu 0-0.
Yes. Yes.
Lakini kwa Aziz Ki na mpango wake huo, maana yake anatengeneza kazi kubwa si tu kwa defense line. Hii ningefurahi sana kusikia kwamba ni milioni 1 ambayo inakwenda kuanzia kwenye wachezaji wanaocheza kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, kwa sababu defense line haiwezi ikawa katika utimamu kama hautakuwa na viungo wa ulinzi bora.
Ndio.
Hili eneo la kina Mkude, kina Mudathiri, kina Aucho. Na nimeona Aucho ana train, sijajua daktari atathibitisha 100% kwamba unaweza ukamtumia kwenye mchezo, kwa sababu hana match fitness kwenye michezo nafikiri mitatu, ukianza wa Mamelodi Sundowns nafikiri na ule wa ligi kuu wa nyuma alikosekana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa basi kikubwa hapo ni kutazama mpango kazi wa kiulinzi ambao waliufanya hapa wakatoa sare.
Ndio.
Sitaki kuamini kwamba watakwenda kuvuruga, kwa sababu na wenyewe wanatafuta wakapate goli, basi Young Africans watavuruga ile plani yao.
Ndio.
Kama wanaweza kaishi kwenye ile plani yao, nafikiri itakuwa much better. Waliweza kuhimili misukosuko ya kina Peter Shalulile, akina Lucas Ribeiro Costa, hawa kina Thembinkosi Lorch, kina Aubrey Modiba, kina Teboho Mokoena.
Yeah.
Nafikiri kitu kikubwa mimi ninachokitazama kama Young Africans hata ruhusu bao, basi utakuwa ni mpango mzima collectively wa team wa kuishi kwenye ile nidhamu Cisco ambayo tuliona kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kwa eneo la hilo motisha kama mada yako ya msingi kwa leo, nafikiri ni kitu ambacho kinafanyika dunia nzima.
Yeah.
Nitakukumbusha tu vitu vya Katalambula vile ambavyo anavipenda.
Yeah.
Cristiano Ronaldo wakati anakwenda kushinda Ballon d'Or yake ya 5, kabla ya kwenda kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwa mara ya 5, kama unakumbuka, aliwaahidi madaktari wake ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kumchua misuli, wale wataalamu wa massage, wale maphysiotherapist wake binafsi wako watano, kwamba nikienda kushinda zawadi hii kila mtu atapata benzi moja moja, na alitekeleza baada ya kushinda tuzo ile.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Naamini basi mpango huu unatoa pia motisha hata kwa staff wa benchi la ufundi kuona wanaisaidiaje timu kwenda kupata matokeo. Na motisha wakati mwingine katika dunia ya sasa ya kisoka ndio kitu ambacho kinaweza kuwa kina boost zaidi morali ya kisaikolojia, japo players wanaamini wana fedha, wanalipwa mishahara mizuri, wana bonus nzuri, lakini bonus kama hizi wakati mwingine huwa zina impact ya moja kwa moja. Mwaka 93 nafikiri unakumbuka Simba Sports waliahidiwa kama wangechukua ule ubingwa wa kombe la Afrika,
Ndio. Yeah.
Wangepewa gari aina ya Kia. Zamani zile zilikuwa ni gari za gharama kweli kweli.
Ndio.
Yes, zamani waliwahi kuidhamini timu ya Valencia wakati fulani na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ya kumwandaa mchezaji kisaikolojia zaidi, lakini huwa wanasema wakati mwingine inaweza ika backfire.
Yeah.
Yaani wakati mwingine huwa ina upande wa pili ambao unaweza ukawatia watu wakacheza kwa pressure zaidi kuliko kuishi katika mpango kazi.
Ndio.
Lakini mimi naamini katika ile positive side, katika ule upande ambao utakuwa chanya zaidi.
Okay.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante Sisco.
Ndio, ni Godlisten Muro huyu, umepata kusikia mengi na mazuri kweli kweli, kusubiri kuona je, Yanga watazibeba milioni 100 za GSM vipi kuhusiana na milioni moja moja zilizowekwa kutoka kwake. Mwamba kweli kweli huyu Stephane Aziz Ki, nazo zitaondoka ama zitaendelea kubaki? Na nikukumbushe tu kwamba Aziz Ki amesema ndoto yake kubwa kucheza na ASEC Mimosas, anaamini watakutana tu na anaomba asipewe mchezaji yoyote iwe Aziz Ki ama Key Day Season 2. Baada ya kuzungumza hiyo hamasa yake, lakini pia ameomba kama watapita basi iwe Key Day Season 2 wanapokutana na ASEC Mimosas. Kwa nini? Yeye yuko na jambo lake. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa ndugu yetu Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Brown James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Endelea kufurahia maisha Data Pesa, maana Data Pesa inafanya wewe uendelee kutajirika siku hadi siku. Kwa heri.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.